Jina naitwa Mundoya Kulendea Mbwana, rais wa Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM. Kwa kweli tunapenda kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona fursa hii ya majengo ambayo yalikuwa wazi na kuweza kuwagawa kwa wanafunzi ili kuweza kupunguza uhaba wa hostel haswa kwa vyuo ambavyo viko mjini kama IFM. Vyuo hivi tumekuwa na changamoto nyingi sana za wanafunzi kukosa hostel. Kwa kupata maeneo ya huku Mtoni Kijichi tunaweza tukapunguza uhaba mkubwa wa wanafunzi kupata hostel. Sana sana maeneo ya mijini ni kuna gharama kubwa kwa hostel za nje. Wanafunzi wanalipa hadi 150,000 pale posta kupata hostel ya kawaida, lakini kwa gharama ndogo za serikali na shirika hili la NSSF tunaweza tukapata maeneo mazuri pia ya kujihifadhi hapa katika eneo hili la Mtoni Kijichi. Lakini pia changamoto tulizokuwa tunapata mjini ni tulikuwa sana katikati ya mji. Kwa wanafunzi wana changamoto nyingi haswa wakina dada kwa wakisumbuliwa. Lakini eneo hili la Mtoni Kijichi inaweza ikawa ni fursa kwa wao kuweza kuseto na kupata mandhari nzuri ya kujisomea. Kama mnavyoona kumetulia, upepo mzuri, tofauti na mjini pale shughuli nyingi zinafanyika. Lakini hapa ni eneo zuri la wanafunzi kuseto na kupata fursa ya hostel hapa Mtoni Kijichi.
Majina naitwa Hamida Hussein, ni mwanafunzi wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, lakini pia ni makamu wa rais wa chuo hicho. Binafsi kwa upendo zaidi napenda kushukuru serikali ya Magufuli, ndugu John Pombe Joseph Magufuli kwa kuweza kutuangalia sisi wanafunzi, kwa kuona dhima tunazozipata, especially sisi wanawake tunapata changamoto kubwa sana katika hostel. Lakini pia nipende kushukuru management yangu kwa kuchangamkia fursa hii ya kuweza kuona kwamba wanafunzi wanapata dhima ya maradhi, kwa maana huko mitaani tunapata matatizo makubwa, masuala ya umeme, masuala ya wezi, vibaka, wadada vipindi vinasomeshwa mpaka usiku sometime, kwa hiyo inakuwa usalama unakuwa ni mdogo. Hivyo nipende sana kushukuru serikali hii kwa kushirikiana na NSSF kwa kuweza kuliona hili na kutupa nafasi hii. Hii pia ni fursa kwetu sisi wanafunzi na tunaahidi tutawapa ushirikiano. Asante sana.
Kwa muda yalikuwa hayatumiki ili yaweze kutumika na kukaliwa na wananchi. Katika hao ambao wanakusudiwa kutumia majengo haya ni pamoja na wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali. Baada ya kupata maelekezo ya ukamilishaji kutoka serikalini, tulianza hatua za utekelezaji ambazo zilihusisha kuwasiliana na vyuo husika ili watuonyeshe nia yao ya kuja kutumia majengo haya kama makazi ya wanafunzi. Tunashukuru tulipata mwitikio mzuri kutoka katika vyuo vyote vya elimu ya juu vilivyoko hapa Dar es Salaam, na wakatuletea barua kwa maandishi wakitueleza idadi ya wanafunzi ambao wangependa waishi hapa Mtoni Kijichi. Sasa katika kukamilisha hilo, leo tumefanya zoezi la kusaini makubaliano rasmi. Tumepata uongozi kutoka Chuo Kikuu cha Elimu cha Dar es Salaam DUCE, ambao wao wanahitaji takriban nafasi kwa ajili ya wanafunzi 3,000. Kwa hiyo tumesaini makubaliano ya awali, Memorandum of Understanding, yakielekeza hivyo. Chuo cha Usimamizi wa Fedha, Institute of Finance Management, wao wanataka takriban nafasi kwa wanafunzi 3,500. Tumesaini vile vile na chuo cha ufundi Dar es Salaam Institute of Technology, wao wameonyesha nia ya kupata nafasi za wanafunzi kama 320. Tunao pia kutoka chuo cha uhasibu Tanzania Institute of Accountants, ni majirani zetu hapa, wao wamevunja rekodi, wanasema wanahitaji nafasi kwa wanafunzi kama 5,000 hivi, lakini rekodi yao nao imevunjwa na chuo cha Mwalimu Nyerere. Kuna chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, wao wamesema wanahitaji nafasi kwa wanafunzi takriban 6,000. Kwa hiyo tumesaini makubaliano ya awali ambayo ni muhimu kwa pande zetu mbili. Kwetu sisi wakati tunakamilisha utaratibu huu wa kuwapangisha, tunajua kabisa soko likoje, na wao wanakuwa na uhakika kwamba wanaweza wakaenda kuzungumza na wanafunzi na kuwaeleza kuhusu uwepo wa makazi haya. Sasa kwa eneo hili la Mtoni Kijichi kuna nyumba kwa maana ya Apartments na maisonnettes 417 ambazo ziko tayari kwa kutumika. Na katika hizi zinaweza zika accommodate watu karibu 4,000 kwa maana ya wanafunzi. Kwa hiyo kuna mingine ambazo zilikuwa hazijakamilika kujengwa, ujenzi wako utakamilishwa kwa sababu zoezi hili litakuwa endelevu. Kwa hizi ambazo tayari tunazikamilisha, na kama mnavyofahamu tangu tumepewa maelekezo kutoka serikalini, tumekuwa tunafanya ujenzi huu kwa kutumia utaratibu wa force account kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikali. Mmeona huko nje tunao watu kutoka Suma JKT wanaoshiriki kujenga, tuna TARURA wanaosimamia kudesign na usimamizi wa ujenzi wa barabara ambazo zitajengwa na JKT. Kuna watu wa DIT ambao wanashirikiana na TANESCO kuhakikisha kwamba umeme umeingia katika apartments zote, lakini pia watashughulika na usimamizi wa taa za barabarani. Vile vile tumeshirikiana na DAWASA katika kukamilisha mifumo ya maji safi na maji taka. Kwa hiyo ni shughuli ambayo imekuwa inafanyika.
Naitwa Profesa Steven Maluka. Mimi ni kaimu rasi wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE. Kwanza kabisa tungependa sana kuipongeza serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kuweza kutufikiria vyuo kupata nafasi hizi za hostel. Sisi tunapongeza sana kwa sababu ni chuo tuna changamoto kubwa sana ya nafasi kwa hosteli kwa wanafunzi wa kike na wanafunzi wa kiume. Kwa mfano sisi DUCE tuna wanafunzi 6,000, karibu 6,000 ambao wamesajiliwa, lakini uwezo wa chuo ni kuweza kuwapa malazi wanafunzi 420 tu. Kwa unaweza kaona zaidi ya wanafunzi 5,000 wanahangaika sehemu za kukaa. Kwa hiyo kwa hatua hii ya serikali kuweza kufikiria sehemu hii kuweza kutoa nafasi kwa ajili ya malazi ya wanafunzi, kwa kweli tunaipongeza sana serikali. Lakini pia tunaipongeza sana NSSF kwa kuweza kukubali na kuweza pia kutupa kipaumbele sisi vyuo kupata nafasi ya kuweza kuaccommodate wanafunzi wetu mahala hapa. Tumefika, tumeona sehemu ni nzuri, zinafaa sana kwa makazi ya wanafunzi, na tumeona mipango ambayo NSSF wametueleza kwamba iko tayari kwa ajili ya kuweza kukamilisha mahala hapa kwa ajili ya masuala ya usafiri na miundombinu mingine ambayo itasaidia wanafunzi wetu kukaa.
Mimi naitwa Dr. Matei Mapunda, natoka Taasisi ya Uhasibu Tanzania, kwa kifupi TIA. Nafasi yangu mimi ni naibu mkuu wa chuo kwenye mambo ya fedha, utawala na mipango. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa kuwa na wazo la kwamba majengo haya ya NSSF sasa yatumike kama sehemu ya makazi kwa wanafunzi, lakini pia kwa wafanyakazi wa taasisi zetu. Na ombi langu kwa serikali ni kwamba angalau basi gharama zake za kukodi ziwe affordable na pia kutengeneza miundombinu ya kufikika ambayo pia itakuwa rahisi kwa watu ambao wanaleta vyombo vyao vya usafiri kufika na kutoka kwa urahisi.
Naitwa Ukende Jonathan Mkumbo, ni kaimu mkuu wa chuo upande wa utawala, mipango na fedha, Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere.
Umeona majengo na leo mnaingia mkataba
Actually sisi tunashukuru sana. Ukichukulia jiografia ya Kigamboni, nafikiri kwa majengo haya NSSF yanaweza kutusaidia sisi sana, kwa sababu tuna upungufu wa hostel, tuna wanafunzi wengi na wengi kwa kweli walikuwa wanahitaji kukaa hostel kwa sababu ya umri wao, mazingira yalivyo, wazazi, vyuo vyenyewe tunapenda watoto wawe kwenye uangalizi ambao unawapa usalama ili waweze kusoma katika mazingira yaliyo mazuri zaidi. Sasa kwa nyumba hizi nikilinganisha na umbali wa kutoka chuoni kwetu, nafikiri sisi kwa kweli tutakuwa tumefaidika kwa sehemu kubwa, kwa sababu miundombinu ikiboreshwa hapa, usafiri wake utakuwa ni wa moja kwa moja, wala hapandi gari mbili wala tatu, akipanda moja anaenda kushukia chuo. Kwa hiyo ni mazingira ambayo kwao yatakuwa very favorable. Tunaishukuru serikali inavyojali, imewakumbuka vijana wake na inaona kwamba wanastahili kupewa nafasi, kwa sababu unapotengeneza taifa ni lazima uanze na hao walioko. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kuliona hilo, na Tunashukuru vile vile NSSF kwa kujenga, kwa sababu zisingekuwepo labda.